Hii ndiyo taswira tunayokutana nayo. Mwanya huu katika ua kituo hiki cha polisi cha Gigiri ndio unaoaminika kutumika na washukiwa 13 waliokuwa rumande, kando yake ikiwa kamera hii fiche. 13 hao akiwemo mshukiwa mkuu wa miili iliyopatikana katika kidimbwi cha maji taka huko Kware. 13 hao akiwemo raia 12 wa Eritrea wanadaiwa kutoweka saa 11 alfajiri. Kutoweka kwao kumeacha maafisa wa polisi wakijikuna vichwa. Wakuu katika idara ya polisi mmoja baada ya mwingine walifika. Wasiwasi, hofu na ghadhabu zikidhihirika wazi nyusoni mwao, na peupe wakiwa wameingia kazini. Kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli alikuwa miongoni mwa waliofika.
Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station. I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Gigiri Sub-County Police Commander, OCS, Gigiri Police Station, Duty Officer, Duty NCO, Station Cards and Report Office. The matter is currently under investigation by Internal Affairs Unit, and any person found culpable will face personnel.
Miongoni mwa maafisa 8 waliokamatwa ni kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Westlands na OCS wa kituo cha polisi cha Gigiri.
Swali la mwisho, hawa maafisa wamewekwa wapi, hao ambao wameachishwa kazi?
Hao maafisa wamewekwa cell.
Haya hata hivyo yanajiri huku maswali mengi yakiibuliwa kuhusu ulinzi wa vituo vya polisi, hasa kunapokuwa na washukiwa wakuu wa tuhuma za jinai.
That's the reason why we've said we have investigation that is very active.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.